Bwana Yesu Kristo asifiwe, mpendwa katika Bwana. Leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya kazi za Roho Mtakatifu. Kabla hatujajua kazi za Roho Mtakatifu, ni lazima tumjue Roho Mtakatifu ni nani. Tufungue Biblia katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24. Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na hapa tunaona ya kwamba Mungu ni roho, asili ya Mungu ni katika roho. Na kitu ambacho nilikuwa nikijiuliza miongoni mwa vitu vingi ambao vilikuwa vinanipa utata katika kujifunza ni kwamba Mungu amesema ya kwamba na tumfanye mtu kwa sura na mfano wake. Nikawa najiuliza, je, mimi nafanana na Mungu? Mimi nafanana katika sura na mfano wa Mungu? Manake ni ndio. Na jirani yangu anafanana sura na mfano wa Mungu? Manake ni ndio. Mbona mimi na jirani yangu hatufanani? Kitu nilichokuja kugundua ya kwamba Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Manake ni kwamba kama Mungu ni roho na mimi ndani yangu mimi ni roho yenye nafsi inayoishi ndani ya mwili, miili yetu ni kama nyumba. Manake ni kwamba katika ulimwengu wa roho wote tunafanana na Mungu, binadamu wote tunafanana na Mungu, lakini tofauti ni kwamba miili inatofautiana. Kwa nini? Miili ni nyumba na miili inaishia hapa hapa duniani. Ndio maana Mungu anasema tusifatishe namna ya dunia hii. Watu wengi wamejisahau, wameipenda dunia na mambo yake, wakisahau ya kwamba katika hii dunia wao wanapita tu. Mungu ni roho na wamwabudu yeye imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Kuna viumbe vinavyoishi rohoni na kuna viumbe vinavyoishi mwilini. Viumbe vya rohoni kuna malaika, hata shetani ni roho na yanaishi katika ulimwengu wa roho, ndio maana hatumuoni. Mungu vile vile ni roho. Lakini roho ya Mungu inatofautiana vipi na vile viumbe vingine vya rohoni? Roho ya Mungu ni roho yenye utakatifu, ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndiye Mungu mwenyewe, Mungu halisi. Kwa sababu gani? Mungu ni roho, tayari Biblia inatuambia. Ambao Roho Mtakatifu ninavyomzungumzia, manake I telling you about God, ninazungumza kwa habari ya Mungu mwenyewe, Mungu mwenye nguvu, Almighty God, aliyeumba mbingu na nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Huyu ndiye Mungu mwenyewe ninayemzungumzia, ndiye the Holy Spirit. Kuna watu wana confuse, wanasema Yesu ni nani? Yesu ni nani? Sikiliza nikwambie, binadamu wote sisi ni roho zenye nafsi zinazoishi ndani ya miili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alipoingia kwa Mariamu akatengeneza mwili, akazaliwa kwa jinsi ya mwili. Manake ule mwili ndio unaitwa mwana. Tafsiri ya mwana manake ni mwili. Tukisema huyu ni mwanangu hata katika mazingira ya kawaida, manake huu ni mwili wangu ambao unatokana na wewe. Yule ni mtoto wako, ndio anatokana na wewe, ni sehemu ya mwili wako. Kwa hiyo kwa kuwa ule mwili Roho Mtakatifu ndo aliumba, tunaona Roho Mtakatifu kazi yake ni creation, uumbaji. Ndio maana anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kuumba, kufinyanga vitu. Yohana 1 mstari wa kwanza anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Kwa hiyo tunaona mwanzo Mungu anafanya declaration, na iwe mianga mitatu, mianga inatokea, maji yajitenge, nchi kavu ionekane, samaki wa majini, viumbe vitambaavyo na visivyo, na viumbe vinavyomea, mimea yote, mimea izao matunda. Roho Mtakatifu anaumba. Mwisho anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Roho Mtakatifu anamuumba mwanadamu. Ndio maana Ayubu anasema Roho wa Bwana ameniumba na Mwenyezi akanipulizia pumzi. Roho Mtakatifu ana scripture ya uumbaji. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ni muumbaji. Kwa hiyo tunaona malaika anamwambia Mariamu, tazama akisha kukujilia juu yako huyo Roho Mtakatifu, utafunikwa na nguvu zake, na kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anayeumba. Alikuwa anajichagulia mwili, anaumba kwa kupitia tumbo la Mariamu ambalo alijanajisika. Kwa hiyo alivyoingia ndani akafinyanga ule mwili, akakaa ndani yake, akazaliwa katika mwili. Mungu ni roho.
Kwa tunapomzungumzia Yesu Kristo ni Roho Mtakatifu huyo akiwa amevaa mwili. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu katika maisha ya binadamu ana kazi zipi? Kwa nini anavaa mwili, anakuja duniani? Dhambi iliingia ulimwenguni kwa kupitia mtu mmoja ambaye ni Adam, ikaondolewa kwa mwana wa Adam. Ilimlazimu Yesu kuvaa mwili ili damu yake imwagike, ilipe deni. Kwa kupitia damu ya Yesu, damu pekee ndio inaleta msamaha wa dhambi. Watu dhambi zilikuwa zifutwi, zinapunguzwa tu. Ndio maana kwa kuna ile sadaka ya dhambi, sadaka za kuteketezwa, ambapo wana wa watoto wa Eli walivyotenda dhambi, Mungu anamwambia Samueli, wametenda uovu ambao hautasafishika kwa sadaka wala dhabihu. Lakini damu ya Yesu ilivyokuja, tumepewa makombozi na masamaha ya dhambi. Ukisoma Efeso sura ya kwanza, damu ya Yesu ndio maana ilimlazimu avae mwili ili lile deni la mauti lilipwe. Alifanyika laana ili tukombolewe. Damu ya Yesu inafuta maagano. Kazi za Roho Mtakatifu. Leo tutajifunza kazi za Roho Mtakatifu. Cha kwanza kabisa, Roho Mtakatifu anazijua siri zote za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu. Anazijua pia siri za mwanadamu. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10, Biblia inasema, lakini Mungu ametufunulia siri kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu akiwa na Roho Mtakatifu anakuwa na akili kubwa sana. Kuna vitu utakuwa unavielewa ambavyo wenzako kwa kawaida wameshindwa kuvielewa, ni kwa sababu ya ile nguvu iliyoko ndani yako. Roho Mtakatifu anatupa nguvu za Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na katika Samaria hata misho ya nchi. Kwa hiyo tunaona Roho Mtakatifu akija anakupa nguvu. Lakini watu wengi wanamdefine Roho Mtakatifu kama ni nguvu. Roho Mtakatifu sio nguvu, yule ni Mungu kamili, lakini nguvu ni sehemu ndogo sana ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana package nyingi. Nguvu ni package mojawapo iliyoko ndani yake. Ana package, akija ndani yako haishi kukupa nguvu tu, atakupa karama, atakupa macho rohoni, atakupa kutembea katika roho, atakupa kukufundisha, atakukumbusha. Ana kazi nyingi sana, atakujua hizi siri. Ndio leo tunajifunza kazi zake. Hizi ni part to package, maana Mungu anavyo vyote. Tunaona nguvu za Roho Mtakatifu zinajizalisha zenyewe zikiwa ndani yako. Yeye mwenyewe ndio chanzo. Roho Mtakatifu akija ndani yako anakupa tunda la Rohoni, wa Galatia 5:22. Na tunda la Rohoni, Biblia inasema hivi, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Roho Mtakatifu anakupa tunda la Rohoni. Roho Mtakatifu atakupa upendo. Ukiona ndoa yako haina upendo, ndoa yako haina furaha, ndoa yako haina amani, mume wako amekosa uvumilivu, wewe mwenyewe umekosa uvumilivu, wewe ni mtu hamna utu wema, hakuna fadhili, unatendewa mema lakini urudishi fadhila, umekosa uaminifu, umekuwa ni mkali kama nyuki, umeona upole. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa hivyo ujue hauna tunda la Roho Mtakatifu. Omba kwa habari ya tunda la Roho Mtakatifu. Nikizungumzia tunda simaanishi ile maembe na maparachichi ya kule dukani, lakini tunda ni tabia ya Mungu kuumbika ndani yako, ndio habari ya tunda. Na pia tunda la Rohoni ndo litakalo kufanya wagundue manabii wa ukweli na manabii wa uongo, watumishi wa ukweli na watumishi wa uongo. Yesu anasemaje? Yesu anasema hivi, mtawatambua kwa matunda yao.
Tabia ya Mungu ndani yako ndio ya kufanya wewe uitwe Mkristo. Ukristo sio jina, bali Ukristo ni badiliko la tabia. Kama tabia yako haijabadilika, wewe bado sio mtu wa Kristo. Ukristo tunatokana na Kristo. Kristo akikubadilisha tabia yako, tabia yako ikifanana na Kristo, na wewe ndio utaitwa Mkristo, ndio Ukristo wenyewe. Unasema wewe ni Mkristo, unaingia kanisani na vimini. Kristo anafundisha watu wavae vimini, wakati anasema mwanamke uvae nguo za kujistiri. Bado hujawa Mkristo. Tabia ya Kristo akiumbika ndani yako, ukiwa na lile tunda la Rohoni, huyo ndo utaitwa Mkristo. Biblia inasema ya kwamba kazi nyingine ya Roho Mtakatifu kubadili moyo wa mtu. Anakuongoza Roho Mtakatifu, anakubadilisha moyo wako, unakuwa na moyo wa upendo, unakuwa na moyo wa kiasi, unakuwa mwaminifu, unakuwa mpole, unakuwa na utu wema, unakuwa mvumilivu, unakuwa na furaha, unakuwa na amani, unakuwa na fadhili, vile vyote alivyovielezea. Kazi ya Roho Mtakatifu, anakupa karama na huduma. Anaachilia mafuta juu ya watu wake, wanakuwa na karama. Kuna manabii, kuna mitume, kuna wainjilisti. Kazi ya Roho Mtakatifu kutusemesha. Ukisoma Matendo ya Mitume 8:29 utaona Roho Mtakatifu kazi yake ni kukusemesha. Anakuambia, anakupa maagizo, anakupa mwongozo, fanya hivi, fanya hivi. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu kuleta uwepo wa Mungu duniani. Unavyoanza kuabudu, unaita wimbo wa Mungu, unaimba wimbo wa Mungu, unaabudu katika roho na kweli, umefunga macho yako, umezama, ule uwepo unaoshuka unaletwa na Roho Mtakatifu. Au jivivi, Roho Mtakatifu analeta upako. Roho Mtakatifu hurahisisha mambo, jambo ambalo wewe unaweza ukalifanya kwa miaka 1000, miaka mingi sana, Roho Mtakatifu analifanya kwa dakika chache sana. Utaniuliza, mtumishi, una mambo unamaanisha nini mtu wa Mungu? Unakuta kwa mfano hospitali, unakuta mtu ana vimbe, anaumwa na kansa ambayo kupona kwake inagharimu hata miaka 15, lakini nguvu za Roho Mtakatifu zikishuka, mtu unakuta ni kiwete, ni mlemavu, amekaa miaka 10 na ile gonjwa, lakini ananyanyuka, anatembea, anatupa magongo kule, anasema Bwana amenitendea, na leo Bwana akatende juu yako in mighty name of Jesus. Lakini kazi kubwa ya Roho Mtakatifu katika maisha ya binadamu ni kumfunua Yesu, kumfanya Yesu kuwa halisi kwenye maisha yetu. Tukisoma Yohana 14:26, Biblia inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu ni msaidizi, atatufundisha. Na kufundisha ni kitendo cha kufunua kitu, maanake atamfunua Yesu. Maanake anasema atawafundisha na atawakumbusha yale yote ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, maanake atamfunua Yesu. Ukisoma waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 27, Biblia inasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanayowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo. Na kama yalivyofundisha, kaeni ndani yake. Roho Mtakatifu ni mafuta, ni anointing, anaachilia upako. Huo upako ukakae juu yako siku ya leo, in mighty name of Jesus. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, ulishai kujiuliza kitu kimoja? Hemu jaribu funika macho yako hapo ulipo kwa muda huu, tulia kimya, then nisikilize ninachokwambia, fatisha. Hemu ongea kwa kumaanisha kutoka ndani, katika roho na kweli. Sema, Bwana Yesu nakupenda. Bwana Yesu nakuhitaji. Bwana Yesu nakupenda. Bwana Yesu nakuhitaji. Rudia ya maneno, utafeel kama kulia, alafu niambie kwa nini uko kulia.
Kunasababishwa na nini? Akati ukimwambia mtu mwingine nakupenda usikii kulia. Jiulize. Jiulize, ushaijiuliza? Practice. Then Mungu kuna kitu atakufundisha katika hicho. Ndio ujue Roho Mtakatifu ana kazi gani katika kumfunua Yesu. Ukimsahau Roho Mtakatifu, maisha ya maombi yanakuwa ni magumu. Roho Mtakatifu anamfunua Yesu pia tunaposoma neno la Mungu na maandiko ambayo yameandikwa katika Biblia. Tusione zile ni stories zimeandikwa, tusione, maana tukisoma Biblia tunaona saa ingine ni kama story, pengine tunaona mpango wa Mungu juu ya kanisa ambao alikuwa anaelezea Israeli, tunaona Roho Mtakatifu anavyomfunulia umuone Bwana Yesu katika, yani vyote vile vinamuelezea Yesu. Tukija katika zile story tunazoziona, sijui Adamu alikuwa na mke wake, tunaona Adamu anapigwa pawa. Katika kupigwa pawa Adamu analala. Katika ubavu wake Mungu ananyofoa kipande cha nyama, anatokea mwanamke. Tukimwangalia Yesu naye alivyokuwa katika msalaba, alichomwa mkuki ubavuni, yakatoka maji na damu, ndipo lilipozaliwa kanisa. Kanisa ni mwanamke. Biblia yote inamuelezea Yesu yote. Tukimsoma Yusufu, Yusufu anakataliwa na ndugu zake. Ndugu zake wanamkataa Yesu. Tunaona Yesu amekataliwa na wanadamu, wamemkataa. Lakini Yusufu alikuwa anapendwa sana na baba yake. Yesu alikuwa anapendwa sana na Mungu ambaye ni baba yake mbinguni. Yusufu anaingia gerezani, Yesu tunamwona anaingia katika mateso. Yusufu anavotoka gerezani anapewa mke, na Yesu anavotoka katika ile mateso anapewa kanisa ambaye ni mwanamke. Mwanamke ni kanisa. Biblia nzima inamuonyesha Yesu. Muone Yesu katika Biblia yako. Ukiwa na Roho Mtakatifu utaweza kumuona Yesu. Nikwambie mtu wa Mungu, siku zote muujiza haumbadilishi mtu, lakini Roho Mtakatifu ndo anayembadilisha mtu. Yesu Kristo alitenda miujiza kwa watu ambao walikuwa hata hawamjui. Lakini kuna sehemu ilifikia Yesu akamwambia, najua nyie mnanifuata mimi kwa sababu niliwapa mikate. Anajua watu wanapenda mikate, na ndo sasa hivi watu wanaenda kwenye makanisa, wanaenda kufuata mali, pesa, mambo ya mikate ambayo inaharibika, hawafati uzima. Yesu ile sementi yake alifanya kwa muda miaka 3.5. Alifanya kwa miaka 3.5. Lakini aligundua, aliobserve vitu vingi sana. Na Ukristo sio dini. Ukristo ni mahusiano yako wewe na Mungu. Usijivunie dini, jivunie mahusiano yako na Mungu. Kwa nini? Dini haikupeleki mbinguni, bali mahusiano yako na Mungu ndiyo yatakayokupeleka mbinguni, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kuleta kiu na njaa ya kumtafuta Mungu ili usife. Roho Mtakatifu akija ndani yako anakupa kiu, unaanza kusikia msukumo kuomba, unaanza kusikia msukumo kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Usipokula neno utakufa rohoni. Roho Mtakatifu ndiye anayekupa ule uhai, anakuuisha. Lazima utasikia njaa ya kusoma neno, utasikia njaa ya kuomba. Kwa mfano, tunaona mtu anayetaka kufa mwilini, anakuwa hawezi kula, hajisikii kula. Vile vile anayekufa rohoni unakuta yuko mbali na neno. Na mtu akishakufa, yani ambaye ni mgonjwa wa kiroho au kimwili, ukimletea chakula anajisikia kichefuchefu. Kuna wagonjwa wa kiroho, ukimsikilizisha neno anasikia kero, yani anatamani tu uzime. Waliokufa maiti ukipelekea kiporo pale mochwari, haili, imeshakufa. Ndio wale watu unawaletea neno hawataki hata kanisani. Unakuta onekani badani, onekani maombi wala Bible study. Wakienda kanisani wanadai muda umeisha. Manake ndani pamekauka. Fanya yote lakini uwe na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Yesu anawaambia watu stage, anawaambia uzeni mali zenu mwape maskini. Kwa nini? Anatengeneza mahusiano katika utoaji. Mungu anaangalia utoaji, una mahusiano gani na Mungu katika kumtolea. Wapenda watu wengine. Kumbuka Bwana alipokutoa. Unaweza kumchukia mtu lakini akaja kufanya kazi zaidi yako. Kwa mfano ukimwangalia Ukimwangalia mtu mmoja anaitwa Stefano. Stefano alipokuwa anahubiri Injili, aliona kuna mtu anaitwa Sauli alikuwa anaua watu wa Mungu sana. Fikiria wewe ndio ungekuwa ndo Stefano, alafu unasikia Sauli anakuja kwako kukuua. Maombi gani ungeomba? Ungeomba hata angalau Sauli angamizwe. Lakini mwisho wa siku Sauli Mungu ndo amembadilisha akaja kuandika karibia nusu ya Agano Jipya lote. Bwana apewe sifa. Kazi nyingine za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatufundisha na kutukumbusha, anashuhudia kwa habari ya dhambi. Ukisoma katika Yohana 16 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 8, Roho Mtakatifu anamjaza muumini. Mtu anayemwamini anamjaza. Mwili hauwezi kuwa tupu, lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Na usije ukasema mimi sina Roho Mtakatifu wala sina shetani. Roho Mtakatifu asipokuwa ndani yako, ndani yako atakuwa shetani. Napenda kutumia mfano mmoja. Ukichukua chupa ukiwekea maji, nikakuuliza hii chupa ina nini, utaniambia ina maji. Nikimwaga yale maji, nikikuuliza hii chupa ina nini, utaniambia una kitu, haina kitu. Lakini kwa waliosoma wataniambia ile chupa ina hewa ndani yake. Mwanzoni ilikuwa na maji, sasa hivi ulivyomwaga yale maji ikabakia space ya hewa. Maana yake chupa haiwezi kubaki tupu. Vile vile Mungu asipokuwa ndani yako huwezi baki tupu. Na Roho Mtakatifu ni chanzo cha mafunuo na hekima na nguvu. Ukisoma Korinto wa kwanza mstari wa 2 mstari wa 10, sura ya 2 mstari wa 10, Biblia inasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Hizo ni kazi za Roho Mtakatifu. Tutaendelea kujifunza hilo somo. Kutokana na muda wangu, naomba niishie hapa. Popote ulipo unajisikia kuomba na wewe, weka mkono wako kifuani katika chumba chako cha siri. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Roho Mtakatifu amelisikia neno lako, amesikia kwa habari ya kazi zako. Roho Mtakatifu, ninaachilia ile neema na nguvu.